Leo tumekuwa hapa tuki inaugurate boards za Bungoma East, Webuye East na Webuye West kwa ajili ya kuendesha shule zetu za vocational training centers. Board ziko na kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba shule zinanawiri na zinapiga hatua kimaendeleo, kwa sababu hao ndio trustees wa shule. Wataweza kulingi shule kwa partners, wataweza kuhakikisha ya kwamba management ya shule zetu siko sawa sawa. Na tunashukuru ya kwamba boards ambazo tumeinaugurate hapa ni wale watu ambao wako na ratiba mzuri, ni wale ambao ni wasomi, wako na experience kwa mambo mengi ya vocational training centers, na tunaamini wataenda kusaidia shule zetu katika management ya hizo boards. Na tunaombea ya kwamba boards hizi ziweze kusupport shule zetu, silingi shule zetu kwa partners, ili tukiwa na partners pia wanasaidia na serikali, tutapata ya kwamba tunapiga hatua katika kimaendeleo kwa shule zetu.
Okay, leo tumekuwa na mkutano inauguration of new boards na tumeona kama Webuye West tu, kama Misikhu Ward tuko na VTC mbili, lakini tukiangalia enrollment ya hizo VTC ni karibu wanafunzi 200 tu, na vile kazi vitu inaendelea saa hii, kazi yote hakuna, mashamba imeisha, vitu zote imerudi kwa skills. Sasa tunaomba county government, because hiyo ndio mandate yao ya basic education na vocation training colleges, wafund hizi VTCs, wabadilishe sura ya VTC, wanafunzi waingie ndani. Vile zinakaa wengi hawataki kuingia ndani, na tunaomba wazazi pia wasiache watoto wakae nyumbani. Pesa imetumwa kwa hizo VTC, walete wanafunzi wasome, wapate skills, because skills sio kazi ya kuretire, watakaa nayo milele.
Na shukuru siku ya leo kutufanya kukuwa board members. Sisi tutasaidiana kuhakikisha kwamba vocational training centers zetu zimesaidia wanafunzi ili wanafunzi wakitoka wawe wanapata kazi. Kuna hii program inaitwa Nyota yenye wanatakiwa tuchukue wanafunzi wa join. Hiyo ni program ya World Bank. Saa hii kuna registration na registration hii inakwisha mwisho ya mwezi huu. Hiyo ilikuwa ya kwanza, ilikuwa ni KYEOP. Sasa saa hii imeenda kwa Nyota. Sasa ningependa vijana wote wa register. Requirement yake ni unatakiwa kuwe form 4, uwe na ID card na uwe na simu yenye imeregister kwa jina yako.
Shule zetu ziko na changamoto, lakini tunajua county government of Bungoma inajaribu ili kuhakikisha ya kwamba shule zetu zinapata budget ya kutosha ili ya kuendesha hizi shule. Wahakikishe ya kwamba nakuwa na tools and equipment ambazo wanafunzi wataenda kutumia ili wajifunze kupata hizi skills. Pia tuna changamoto kama ya shortage ya walimu, lakini tunajua ya kwamba serikali itajaribu ili iwezeshe tupate walimu wageni, walimu wengi wa kusaidia vijana wetu kuwapatia skill, ili wakipata hiyo skill wataenda nje na wenyewe wataweza kujiajiri ama hata watafute kazi, na hiyo itakuwa sasa wanakuwa empowered ili wasiingie katika nafasi zingine za kukunywa ama mambo mengine ambayo sio ya kuwasaidia.